Arday ka mid ah ardayda wax ka dhigata iskuullada dalkani Kenya ayaa la waayay, iyadoona waalidiinta iyo macalimiinta iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee deegaanka oo ardaygani ka lumay dhammaan la raadinayo, islamarkaasina lagu jiro baadigoob sidii lagu soo heli lahaa.
Majina inaitwa Francis Kibe Jao kutoka Goshi Githunguri, na naomba tu please, mtoto huyo wangu amepotea, anaitwa Eunice Wambui Kibe. Arudi nyumbani kwa sababu ni mtoto wangu wa kwanza. Huyo ni mtoto ule vile kama vile mzee anapenda mtoto wa msichana, nampenda sana. Naomba tu please amwachilie huyo mtoto arudi tu nyumbani. Nilimwona kwa pikipiki akienda Githunguri na nikasema huyo ameenda kwa mama yake kazini, pahali mama yake anafanya kazi. Nikasema tu nikifika nyumbani nikakuta mtoto hayuko, nikapigia mama yake. Kamuuliza huyo mtoto ako hapo, yeye ako hapa tu, mtakuja naye sawa. Mimi nikaendelea na kazi yangu ya jioni.
Majina yangu ni Michata Wambui Kibe, mamake Eunice Wambui Kibe. Eunice alitoweka tarehe 12 saa za jioni hivi, kulikuwa on a Friday. Alisema anakuja kwangu Githunguri, na alifika kwangu. Lakini alipotufika hivi, aliniwachia simu, akatoka tu na hakurudi. Ningeomba tu mwenye ako na Eunice Wambui Kibe, tafadhali nirudishie huyo mtoto, kwa sababu anakuanga na condition ya asthmatic na anatumia two inhalers. Anatumia Budecort inhaler na Ventolin inhaler na anakuanga na asthmatic attacks severally. So that is why I would like kurequest mwenye ako na yeye, kindly give me back my child, kwa sababu condition yenye ako nayo maybe hutawezana nayo. Afadhali tu nirudishie. Ukimtaka tu kama ni mwanaume tu unirudishie, utakuja tu tujadiliane, kwa sababu ye bado ni mwanafunzi na akimaliza tu shule atakuja tu. Tafadhali nawasihi mtu yeyote mwenye anaweza muona mahali aweze tu kutufikia, ama police station yenye iko karibu na yeye tu, tafadhali mpeleke. Twakuomba kama familia uturudishie mtoto. Anasoma St. George's Mokua Secondary School, ako form 4, kwa sababu ye huongea na kila mtu na sana sana the less fortunate, anakuanga na haja sana na wao. Tafadhali nirudishie mtoto. Tunafanya kazi na wao Kiambu, wamejaribu sana kunisaidia kutafuta huyu mtoto. Amewekwa kwa portal ya police, hatujaona anything. Kwa hivyo naomba tafadhali mwenye anaweza kuwa na yeye, tafadhali muachilie. Kila saa nikikufikiria machozi yanatiririka. Nikifikiria vyenye huwa tunaongea na wewe kama sisters, nashangaa sana what happened. Ningekuomba tu urudi tu nikuone.
Jipe nguvu. Jipe nguvu, jipe nguvu.
Urudi tu nikuone, angalau umalize shule. Hata ukiwa kwa condition gani, tafadhali nakuomba urudi tu. Uliwacha dawa zako, nateseka nikifikiria vyenye asthma huwa inakushika, vyenye nateseka nikienda kukuangalia hospitali now and then kwa sababu ya those conditions. Na sasa dawa zako ziko hapa, sijui mahali uko, sijui uko kwa status gani, state gani. Tafadhali nakuomba urudi tu, ukuje. Brothers zako wanashinda wakiuliza, watu wote wananiuliza what happened, 'cause hawange expect such from you. Nakuomba urudi, mimi sina ubaya na wewe, tafadhali rudi uendelee kusoma.
Asante. Wĩyũmĩrĩrie. Nĩegũka. Rĩngĩ tũgũrĩngĩ ũraigua rĩngĩ ciana rĩngĩ.